Peter Banda ambaye amezaliwa Septemba 22 mwaka 2000 na akiwa ni mchezaji kutoka pale Malawi ambaye anacheza nafasi ya midfield, lakini pia sasa hivi anacheza winga akiwa pale wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeweza kusubscribe, lakini pia asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujafanya hivyo, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification. Bwana Peter Banda jana aliweza kufunga bao, lakini pia alikosa bao la wazi, watu wakalaumu sana. Lakini sasa yeye ametuambia kwa nini baada ya kufunga bao aliweza kushangilia kwa ishara ya namba A, sio eh? Lakini pia sio mara yake ya kwanza, tulishawahi kumuona aliweza kushangilia pia kwenye ligi kuu, aliweza kuonyesha ishara ya A. Sasa jana ametuambia ama amefichua siri ni kwa nini aliweza kushangilia hivyo. Anasema kabla ya mechi dhidi ya ASEC nilimpigia simu mama kumuomba baraka zake na nilimwahidi nitafunga na kweli nimefunga. Ndiyo maana nilishangilia kwa kuonyesha alama ya A ikiwa na maana Agnes, jina la mama yangu. Peter Banda moja kati ya wachezaji hatari sana, wachezaji hatari sana wa Msimbazi. Lakini sasa nikimzungumzia Peter Banda, Peter Banda ni moja kati ya wachezaji ambao wengi wanaonekana hawajamkubali, lakini kwa namna moja Peter Banda ni swala la muda tu. Benchi la ufundi linahitaji kumjengea imani tu, sio mchezaji mzaha mzaha, ni hatari sana, tunamuita pure material. Anahitaji kuaminiwa na kuaminiwa zaidi. Banda amecheza UEFA, amecheza AFCON, ni ngumu kushindwa kuperform NBC Premier League, lakini pia ni kitu cha ajabu sana. Nimependa sana imani ya benchi la ufundi baada ya Banda kukosa bao la kwanza ama bao la wazi zaidi kipindi cha kwanza. Nikafikiri huenda benchi la ufundi linaweza kumwadhibu kwa kumtoa, lakini bado limwamini. Utamsifia pia Jonas Mkude alimvuta mapema kabisa kipindi cha pili, akamtuliza kwamba cheza mpira, sahau yote. Licha ya kukosa bao la wazi, Banda amefunga bao na ametengeneza mikimbio hatari iliyozaa nafasi ya wazi za kufunga. Taratibu Banda atarejea kwenye ubora wake kama ilivyo Sakho. Hatari sana. Kimzungumzia Sakho naye, huyo naye ni mtu hatari sana. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeweza kusubscribe, lakini pia asante wewe ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, hii ikiwa tu lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram na hapa YouTube. Mimi sina la ziada, tukutane tena kwa wasaa mwingine.